Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura 4 mstari wa kwanza.
Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, wana wa Yuda Peresi, Hesroni na Karmi na Huri na Shobali.
Amen. Soma tena.
Tutasoma Mambo ya Nyakati 4 mstari wa kwanza inasema, wana wa Yuda
Wana wa Yuda: Peresi, Hezroni, Karmi, Nahuri na Shobali.
Peresi, Hesroni na Karmi na Huri na Shobali.
Amen. Tunapotaka kukaa, nitakusii uangalie watu watatu wanne, uwaambie wana wa sifa, uwaambie wana wa sifa, uwaambie wana wa sifa. Sijui kama una uwezo wa kufikia wengi wa kuambiwa, usiwaambie mengi, waonyeshe tu kicheko, waone tu meno yako kidogo, na waambie wana wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima tunaweza kuketi. Wana wa sifa ni somo yangu ya siku ya leo. Tukiwa katika kongamano la kupinga vifo vya ghafla, vifo vya uchanga, vya kukataa kufa kabla ya kutimiza kazi, pia vya kukataa kuishi bila kuwa na hatima, vya kukataa kutembea bila nyota. Nilipokuwa nikimuuliza Bwana, leo siku ya pili yangu kwa madhabahu, unataka nini? Akaniambia, wapee watoto wangu wana wa sifa. Haleluya. Baba aliongea jana wakati alikuwa akihudumu, akawaambia ya kwamba anapowaangalia vile mnachezea Mungu, vile mnavyosifu, vile mnavyoimba, vile mnavyokiri, anaona kuna kitu inabidi iongezeke. Si ndio? Lakini sasa hiyo kitu inabidi iongezeke, haiwezi kuongezeka kama hujawahi kupata ufunuo ndani yako. Kwa nini wewe unasifu? Sifa sio game ya watoto. Sifa ni game ya watu wazima. Waliokomaa ndio wanajua siri ya sifa, kwa sababu wanaoishi pumzi ni kwa sababu ya sifa. Haleluya. Siku moja, kabla niende kwa somo, nitarudi pale niende kwa somo. Siku moja nabii mmoja aliyekubalika na Mungu akamwambia mtu ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa. Na huyo nabii akikwambia utakufa, maana ulishakufa, kwa sababu hakuwa anafanya mchezo. Aliitwa nabii Isaya, manake Isaya akikwambia Bwana amesema, Bwana amesema. Na Isaya akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa. Na baada ya kumwambia yale, Hezekia hakumjibu Isaya, akamwacha Isaya akaondoka. Alafu Biblia inasema Hezekia akaangalia kwa ukuta, akaanza kumuita Mungu na akataja vitu fulani ili iniingize kwa somo yangu. Akataja akamwambia, Baba, kumbuka vile nilivyoenenda mbele zako toka baba yangu Daudi mpaka mimi. Wafalme wote wamepita, lakini hakuna yule ametembea kama mimi. Kumbuka. Anaanza kukumbusha Mungu. Lakini katika kumkumbusha Mungu, Mungu aliangalia na akagundua ya kwamba kuna vingi vimefanyika ndio, lakini na pia kuna wengi wanaweza kumkumbusha, lakini alikuwa hajapata sababu ya kufanya makumbusho ya Hezekia Imuguze moyo. Alafu Hezekia alipogundua ya kwamba wote wanaweza kukumbusha, lakini wote hawana ufunuo huu wa game ya watu wazima, akaangalia Mungu akaona kama basi hautakumbuka. Akamwambia Bwana, ukiniua kaburi halitakusifu. Mungu akasema, ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Unasema? Akamwambia Baba, kaburi halitakusifu na waliokufa huwa hawasifu. Mungu akamwambia ngoja. Kumbe unajua ya kwamba ninatafutaga wa kusifu. Tafadhali nitakuongezea miaka 15. Kwa nini? Kwa sababu umegundua ya kwamba mimi Mungu huwa sisimami kutokufanya mahali sifa ilipo. Manake sifa ikiwa mahali, kwa sababu imeandikwa kwa kitabu cha Zaburi ya kwamba yeye ukaa katika sifa ya watoto wake. Manake ajuae kusifu anajua kutembea na Mungu, kwa sababu huwezi kumuweza, lakini ukibeba sifa, yeye mwenyewe anajiingiza ndani ya sifa, anaanza kutembea pale, kwa sababu yeye ukaa katika sifa ya watoto wake. Akamwambia Hezekia, nimekuongezea miaka 15. Kwa nini 15? Kwa sababu kilichofanya Hezekia hataki kufa ni kwa sababu alijua ya kwamba siwezi kutembea na Mungu vizuri, alafu nikaacha wengine wasiokuwa wa ukoo wa Daudi wakaongoza. Kwa sababu kilichomtesa Hezekia baada ya hizo jipu na mengine, shida yake kubwa ilikuwa ni kwamba alikuwa hana mtoto. Alikuwa hana mtoto atakayerithi kiti chake. Sasa angelikufa siku hiyo, hapakuwa na mfalme Israeli. Mungu alipomwongezea miaka 10 na ngapi? 15, na Mungu pia akafungua tumbo yake. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu baada ya kufa ya Hezekia, baada ya miaka 15 kuisha, baada ya kufa kwake, akarithi mfalme aliyeitwa Manase, mtoto wa Hezekia. Alirithi akiwa na miaka 13. Maana yake alizaliwa miaka miwili baada ya kuongezewa miaka. Na tabiria mtu anayenisikia hapa, ukipata neema ya kusifu leo, maisha yako yataongezwa, kwa sababu Mungu wa sifa ataongeza uzao wa maisha yako. Kama unanisikia sema Bwana wa sifa. Acha sasa niende kwa somo. Biblia inasema wana wa Yuda. Yuda ni neno ya Kiebrania ambayo inamaanisha sifa. Haleluya. Yuda ni neno ya Kiebrania ambayo inamaanisha sifa. Jina Yuda kwa Kiebrania inamaanisha praise ama sifa. Na Biblia inasema wana wa sifa ni Perezi, Hezroni, Karmi, Hur na Shobali. Hizo ni jina ngapi? Wana wa sifa ni Perezi 1, Hezroni 2, Karmi 3, Hur 4, Shobali ngapi? 5 ni namba ya Kiebrania inayomaanisha neema. Mtu aseme neema. Kwa Kiebrania namba 5 ni namba ya neema. Maana yake ninataka kuongea vitu hapa ambavyo vinamaanisha ukipata neema ndani ya sifa, kuna vitu utavizaa. Sifa ni nini? Sifa sio wimbo wa haraka. Sifa sio kukatika kwa dance. Sifa ni nini? Sifa ni sehemu ya maabudu inayomwambia Mungu maneno mazuri. Haleluya.
Sifa ni sehemu ya maabudu ambayo inamwambia Mungu maneno mazuri. Watu wengi hufikiri sifa na maabudu manake twende na nyimbo za haraka, baada ya nyimbo za haraka tukienda hizo za polepole tumeingia kwa maabudu. Maabudu ni nini? Maabudu ni maisha ya Mkristo ya kila siku anayoyaishi akimwambia Bwana, wewe ndiye Bwana na mimi ni chombo chako. Haleluya. Muabudu halisi ni mtu anayeishi maisha, kwa sababu maabudu sio ibada. Maabudu ni maisha ya kila siku ya yule ambaye amejikataa akakubali kwamba kuna yule aliye na mamlaka kuniliko, anaitwa Mungu, nitatembea mbele zake kwa woga wake. Hiyo ndio inaitwa maabudu. Sasa katika kuishi maisha ya maabudu, kuna sehemu ya hiyo maabudu inaitwa sifa. Na sifa ni wakati huyo mtu anayeishi maisha ya maabudu anaamua kumwambia Mungu maneno mazuri. Haleluya. Ninakuja mahali kwa sababu nitaripuka hapa, nitachemuka sana. Na nikiwa nachemuka na watu watakuwa wanafunguliwa. Kuna mahali ninakuja, nataka unielewe. Sifa ni wakati umeamua kumpea Mungu maneno ambayo hajazoea kupelewa na kila mtu. Halo? Acha nikutumie mfano. Nilikuwa ninaishi na ndugu yangu mkubwa ambaye kwa maisha yake wengi hawakujua jinsi ya kupata vitu walivyo navyo, lakini mimi nilijua jinsi ya kupata vitu vile. Maana yake kwa wakati huo nilikuwa maskini na ndugu yangu alikuwa na maisha. Sasa ningelihitaji suti, na tulikuwa tunavaa vitu vya namba moja mimi na yeye. Maana yake kiatu chake na suti yake vingeliniingia vizuri. Yeye ana pesa, anavyo, mimi sina. Sasa nilikuwa naenda kwake, ninafika nikipiga hodi kwa mlango tu, ninaanzia hapo. Namwambia, baba yangu, baba yangu, ninaweza lala chini ili kwamba unikanyage. Akisikia tu hiyo kwa mlango, anasema ndugu yangu nimpendaye. Sijui kama ananipendaga, lakini maneno yangu yanamtoa kwa pango. Hata kama alikuwa amechokozwa, anasimama anasema, ndugu yangu nimpendaye, karibu kwa nyumba yangu. Namwambia, ndugu yangu, hii si nyumba, hii ni ikulu. Anasema kama hii ni ikulu, maana yake namwambia ikulu haiishi watu, ikulu inaishi wafalme na maraisi. Ndugu yangu mfalme, nilale chini unikanyage. Ananiambia, ndugu yangu niambie. Namwambia, ndugu yangu, sauti yako yenyewe hata ukiongea najiona mimi mwenyewe kama mtoto, wewe baba. Sitaongea dakika 10. Ananiuliza, ndugu yangu, ni suti unataka ama kiatu? Namwambia, baba, na fea ya kuvibeba kwangu pia nataka nauli baba. Manake tayari suti na kiatu. Ninamwambia mfalme akitamka, manake vyote ulivyovisema ni vyangu baba, na hakuna jinsi naweza kuvaa suti bila shati na shati bila kiatu, na kiatu inahitaji socks baba. Maana yake baba, na nauli ya kuvibeba kwangu. Kisha ananiangalia ananiambia, chukua. Ninaenda kuchagua. Nikija navyo namwambia, baba, unajua kuna nguo haziwezi kuingia kwa gari la daladala, inabidi ama teksi nzuri ama wewe mwenyewe utaniweka nyumbani. Ananiambia, sijali, nitakuweka kwako. Nimemweka maisha yake yote hivyo. Ndio ndugu zangu walikuwa wananiuliza, wewe unapataka hizo vitu aje? Nawaambia ndugu zangu, sio ujanja. Huyu ni mwanaume na Mungu wetu ni mwanaume, na Mungu wetu ni wawivu, anapendaga sifa peke yake. Wanaume wote duniani.
Ndio unamwambia Baba wewe ni simba. Unaona anafanya hivi na anajua yeye mwenyewe. Angalia jirani yako mwambie unaanza kuelewa kwa nini haupataki vitu wewe. Wewe ndio unaenda mbele za Mungu, unafika tu mbele za Mungu na unaanza, Mungu uko wapi? Mungu haunijali. Mungu anasema nimefanya huyu naye nini? Leo utajifunza kwenda mbele za Mungu, kwenda na sifa, kwenda na maneno matamu, kwenda na maneno mazuri, kwenda na maneno ya kujielewa. Mwambie Baba, nimegundua wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Umwambie Baba, nimegundua ya kwamba haujibiagi machozi, unajibiaga moyo, unaangaliaga nani anakujali, huwa hauangalie vile watu wanakaa. Wewe ndiye Mungu wa kweli, wa haki na wa ajabu. Kabla hujamaliza maneno yale, atakwambia nyamaza, nyamaza, nyamaza. Unataka nikufanyie nini? Unahitaji nini wewe? Kwa sababu mtu aseme nitasifu leo, mtu aseme nitaacha kulia leo, nitaanza kusifu leo. Sijui kama ninaongea na mtu hapa ambaye moyo wake utatoka kujidharau, utatoka kujionea, utatoka kujishusha, utainuka katika sifa, aseme Baba, muda wa kujidharau dharau tutaweka nje, muda wa kujionaona bure tutaweka nje. Kama anaitwa Baba yetu aliye mbinguni, manake sio baba yako, hata mimi ni baba yangu. Nitaenda mbele yake nimwambie unaitwa Baba yetu, manake hata mimi niko ndani ya yetu. Unisikize vizuri, unakuwaga mzuri, unakuwaga unapendeza, hata kama sijawahi kukuona, lakini matendo yako inapitaka fahamu yangu. Hata kama sijawahi kukuona, lakini vyenye ulifanyia wengine jana vilinishangaza, vikanijulisha kama na mimi leo utanifanyia. Mungu anasema huyu aongezewe miaka, huyu ninahitaji maneno haya tena mwaka ujao, tena ninahitaji maneno haya kwa muda. Nani atajiongezea miaka hapa? Nani atajiongezea miaka hapa? Nani yuko tayari kujiongezea miaka hapa? Kama naongea na wewe sema haleluya. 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 Mtoto wa Mungu, sifa sio kitu cha mchezo. Sifa ni wimbo uwezao kumtoa nyoka pangoni. Amejificha huko, unamwanzia tu yeye mwenyewe tu. Ukimwona mtu asiyeregea na sifa, jua huyu sio wa Mungu. Halo, kuna wakati hata mimi sihitaji Roho Mtakatifu aconvince mke wangu nisafiri, nikijua kuna baki siku tatu hivi mkutano. Unajua malaika, wewe ukiamuka macho yako yanang'ara, ananiambia kuna mkutano mahali eh? Kutoka leo moyo wako utabubujika sifa. Nasema moyo wako utabubujika sifa, na sifa utakazoziachilia ni sifa zinazobeba neema. Neema ni nini? Neema ni kibali ambacho haukufaa. Neema, nilisema Yuda anamaanisha sifa, lakini ana watoto wangapi? Watano, na namba 5 ni neema. Neema ni nini? Neema ni kibali ambacho haukufaa, kibali ambacho haukustahili. Maana yake nini? Umeshaona kapo wakitembea, unaangalia mume na mke, unajiuliza huyu dada kwani alikuwa amefungwa kamba kwa macho ndio akaanguka kwa hii mikono ya huyu? Ni neema. Maanake unaangalia tu hata picha. Kuna wakati Mimi husimama kwa picha ninajikaza, nina smile, sio kwa sababu nataka kusmile, lakini mke wangu uso yake na yangu havimachi. Sasa kala yangu ninakaa ni kama nimeungua mbele yake. Sasa ndio wasipopenda uso watapenda meno, kwa sababu hata ndani mwenyewe ninajua nikapata hiki kwa neema. Sasa sifa inapochangana na neema, kuna vitu vitano nitakuachilia juu yako leo ambavyo vitaachiliwa kwako leo. Nasema kuna watoto tano. Haleluya. Mtu aseme wana wa sifa. Mtu aseme wana wa sifa. Kama unanisikia sema wana wa sifa. Kuna watoto ambao utazaa leo, ambao maisha yako yote ilikuwa haijawahi kuzaa, lakini utakaposifu leo, sifa atawazaa ndani yako, atawazaa kwa hatima yako, atawazaa kwa maisha yako. Kama unanisikia sema haleluya. Kwanza kuna aina ngapi za sifa? Kuna aina mbili ambazo nitakupea. Kwa aina nyingi nitakupea mbili. Kuna aina ya kwanza, sifa inayoitwa sifa ya uumbaji. Sema sifa ya uumbaji. Sifa ya uumbaji unaipata kwa kitabu cha Zaburi 150. Haleluya. 150 mstari wake wa 6. Msomaji, inasema nini hiyo Zaburi? Ili kwamba nichemuke mara moja na nikienda. 150, Zaburi 150, fungua microphone yake. 156.
Zaburi ya 150 mstari wa 6 inasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya.
Kila mwenye pumzi na afanye nini? Na msifu Bwana. Haleluya. Sifa ya uumbaji ni sifa ya kwanza ambayo Mungu hupokea, na sifa hiyo Mungu huipokea kutoka kwa kila kilicho na pumzi. Haleluya. Maana yake nini? Maana yake sifa hiyo Mungu anaweza kuipata kwa samaki, akaipata kwa ndege, akaipata kwa miti, akaipata kwa wanyama, akaipata kwa watu. Maana yake nini tena? Watu wote walio na pumzi, maisha yao ni sifa kwa Mungu. Maana yake unapotembea, Mungu akiona vile una balance mikono, anasema ninasikia raha kwamba niliumbaga hiki. Haleluya. Ukitikisa miguu, ukitikisa mikono, ukiongea, kila unachokifanya kwa sababu una pumzi, Mungu anapata sifa. Ndiyo Biblia inatuambia kila kenye pumzi kimsifu Bwana. Lakini kuna aina ya pili ya sifa ambayo wengi huwa hawaijui. Inaitwa sifa ya ukombozi. Haleluya. Sifa ya ukombozi, Ufunuo 12:11. Kwa kitabu cha Ufunuo 12:11 Biblia inasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala wao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Sifa hii ya ushuhuda wa vinywa vyao si kwa sababu waliumbwa, lakini kwa sababu zaidi ya kuumbwa walikombolewa. Sifa hii ya ukombozi tunailinganisha na sifa waliokataa kuipeana wana wa Israeli wakati walikuwa Babeli. Wakaja kwao watu wa Babeli wakawaambia, mtusaidie, mtuimbie hizo nyimbo za Sayuni. Alafu wana wa Israeli wakawaambia ya kwamba tutaimbaje tukiwa katika nchi ya utumwa? Maana yake kama Mungu anataka nyimbo zetu atutoe kwa utumwa, tutaimba automatically. Kuna sifa ambayo Mungu haipati kwa samaki, haipati kwa wanyama, pia haipati kwa watu wote. Hiyo sifa anaipata kwa wale waliotakaswa na kukombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Wale wakianza kusifu, Mungu hawaangalii kama viumbe, lakini anawaangalia zaidi ya viumbe, kwa sababu sio pumzi.
Malaika hawezi kuongea Mungu akipokea sifa zako. Sijui kama kuna mtu atanielewa hapa. Sikiza nikwambie. Kitu moja ambao utaielewa ni kwamba ukiomba, Mungu anaweza kumtuma malaika akaleta majibu ya maombi. Lakini ukisifu, hakuna malaika aliye na uweza wa kuendea sifa. Ukisifu, Mungu mwenyewe huendea sifa zake, kwa sababu hawezi kuzichangia na mtu yeyote. Hakuna kiumbe kilicho na uweza kuendea sifa. Sasa uliza jirani yako, unataka malaika ama unataka Mungu? Kama unataka Mungu mwenyewe atembee hapa, mpaka wewe mwenyewe uangalie hivi useme leo baba hajakuwa yeye, Mungu mwenyewe amekuwa ndani yake. Anza kusifu, jifunze kusifu, jifunze. Shida tulio nayo, tunafikiriaga sifa ni kucomplain. Kucomplain ni? Tunafikiriaga sifa ni kulalamika. Na kuna wengi wanafikiria nikifanya lisali moja niko mbingu zitafunguka. Mungu hangaikiage na Mungu hangaikiage machozi, aseme yo, ona uso yake. Sisi watu ndio tuna mioyo ya kuregea tukiona machozi. Mungu aregeagi na emotions, hana emotions. Mungu ni wa principles. Manake usipomgusa kwa principle, machozi yako itarudi na wewe. Utakaa mbele ya Mungu mchana mzima, imeisha. Kisha Mungu anangojea sasa, nena. Kumbe wewe unafikiri ameona yote. Baada ya kuona yote afanye nini? Baada ya leo utajifunza kusifu. Vita mbili zilizoshangaza Biblia, vita mbili zilizopiganwa na watu wasio jeshi. Hizo vita mbili Bwana alivishinda kwa sifa. Vita vya kwanza ilikuwa vita ambavyo siku moja Mungu akagundua ya kwamba wanadamu hawaelewi nguvu za sifa. Akawaambia wanawake. Jehoshafati aliendaga mbele za Mungu kwa sababu ameandikiwa barua na watu 4 na kuna mfalme wa 5 anayejiandaa kuungana nao. Wakamwandikia barua ya kwamba watamurarua yeye na watu wake. Jehoshafati akaenda mbele za Mungu. Alipofika mbele za Mungu, Jehoshafati hakuanza kulia, hakuanza kutetemeka na kusema sema vitu asivyovielewa. Akasimama mbele za Mungu akamwambia kanisani ya kwamba Baba, toka uondoe wana wako kutoka katika nchi ya utumwa. Hakujawahi kuwa yeyote aliyekushtua. Leo ndio unatarajia maadui watakushtua kweli? Mungu akaona, huyu anajielewa, acha nimsikize. Akasogea. Jehoshafati akamsifu mpaka Mungu akafika mahali akaona, wewe niambie unataka nini? Jehoshafati anamwambia, Baba, wewe Mungu wa agano, utakubali hao wafalme kweli watuzoee? Ili kwamba Mungu naye ajionyeshe kama siwezi kubali dharau ya hawa. Akamwambia Jehoshafati, usiandae jeshi, kusanya watu, alafu ili uwadharau mbele uweke kwaya. Halo, tunaenda kupigana na jeshi. Jeshi wako na silaha kila kitu. Eti pale mbele mupatie Mama Faraja microphone, alafu afuatwe na hiyo kikundi yetu. Hapa saizi pakiingia vita kama ni ya kimwili, tutasema Gibson Angalia wanaume ukiwaguzaguza hivi, uangalie nani ambaye atatufunika. Eti kwaya. Hiyo ndiyo ilikuwa vita ya kwanza ambayo wanajeshi wakawekwa nyuma, kwaya ikatangulizwa mbele. Alafu wakaambia kwaya, hivi mnapendaga kuimba venye hamuelewi, leo hamtaimba vile. Kwaya zetu ndio zinaanza kuanza kutushangaza. Unaona tuko kwa sifa, kisha unasikia umwambie Farao. Sasa unajiuliza Farao naye anatokea wapi? Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda hata hiyo Kanani yenye unaongea bado iko Misri. Kanani ni jangwa inayoguza nchi ngapi? Tatu. Inaguza Misri, inaguza Israel na inaguza Syria. Sasa wewe uko Kanani wapi? Sijui kama naongea na mtu hapa. Akawaambia leo hamutaimba zile nyimbo zenu zenye mnajisikiaga. Wewe tu ndio mwenye unatakaga kulala, lakini uko unaimba wimbo. Ninaona ninakufa. Nakufa. Sasa kama unataka, kama kweli unaona unakufa, unataka sisi tukuokoe namna gani? Kuna radio station zingine utaacha kusikiza kutoka leo. Hello? Mimi nimewahi kuona Mkristo wangu mmoja kanisani anajazwa eti iko na wimbo wa kushukuru. Akatuimbia wimbo ya bongo. Bongo flavor. Akainua mikono na akafunga. Unajua mwenye amefunga macho hawezi weza kumfanya hivi. Mwambie. Na amefunga macho. Usitarajie niimbe hiyo wimbo hapa kwa hii microphone. Na amefunga macho na ameenda, kumbe yeye kwa dunia yake. Angalau unaweza kumwambia leo utabadili vitu hapa. Kama unataka kuishi maisha marefu utabadili vitu hapa. Huwezi kuja hapa leo tunakuhubiria, unafunguliwa, unaenda huru, ukiingia kwa barabara kazi yako tena una tune. Sasa mimi nasikiaga na barikiwaga na sitasema jina, unamjua. Kuna muziki utakataa. Pia hata kama ni gospel, kuna gospel tutaacha. Hazitupeleki mahali. Muziki sio utamu wa muziki. Muziki ni ujumbe na nguvu na roho inayolala ndani ya wimbo. Haleluya. Nasema haleluya. Leo tutainua jeshi la sifa hapa. Watu ambao watajua jinsi ya kusifu kwa maneno yao. Pia masikio yao hayatameza vitu ambavyo havitawaruhusu watapike sifa. Angalia jirani yako mwambie kila utakachokitapika ni kile ulikula. Huwezi kunidanganya. Siku moja ndugu mwingine akachelewa kwa mkutano, namuuliza mbona umechelewa? Akaniambia tafadhali, mke wangu alinisihi nisiondoke bila kula, alikuwa ameniandalia kuku, nikangoja. Kumbe hiyo haraka haraka amekuja, roho ikachafuka, akaenda nje akaanza kutapika. Akatapika. Unajua chakula ya Nairobi inaitwa githeri, maharagwe na mahindi. Akitapika nikaangalia kwa dirisha nikasema kweli mke wake alimwandalia kuku. Aliporudi nikamuuliza, ndugu yangu, mke wako alikuandalia kuku ama chakula cha kuku? Maana yake nini? Hata ukitudanganya huwezi tapika kile ambacho haujala. Sasa huwezi kula miziki ya kimashetani alafu ukatapika maabudu, haviwezekani. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Ndio kwa maana wengine wana shida ya kusifu, kwa sababu nyimbo tunazoziimba hawazizoei. Anashangaa tuko tunawaambia, anashindwa hizi nazo ni za wapi? Sisi tumezoea hizo zenye zinapangwa rhythm fulani, hizo zenye unazoea ndio zinakuua hizo. Utakapoanza kuzoea za kupeleka sifa mbinguni, zitaanza kukuongezea yale ambao haunaga.
Kwa sababu siri ya walioshinda dunia hii ilifichwa ndani ya sifa. Walipoanza kumsifu Mungu wao, Mungu wao akaishi ndani ya sifa yao. Haleluya. Je, kuna mtu atasifu hapa leo? Nauliza, je, kuna mtu atasifu hapa leo? Nawaambia hizi simu hizi unaona hapa. Siku moja tu fanya makosa mchungaji. Ambia tu Mkristo mmoja, tusaidie na simu yako, music yako kwa simu yako ndio tutapiga tukiomba. Nawaambia maombi itakatizwa katikati. Kwa sababu ya kwanza itaanza vizuri. Ya pili itaenda karibu, sio vizuri sana, lakini ya tatu Kenya mtasikilia kule, mtasikia tu dum dum, mnajua hapa tunakufa. Kwa sababu wana wa roho walijichanganya na vitu. Na ndio kwa maana hata tukiwaombea wakiondoka, environment wanazoziishi ndani haziruhusu ufungulivu ukaendelea. Kama unataka kabisa ufunguliwe na ukaendelea katika ufungulivu, anza kujenga environment ya sifa karibu na maisha yako. Unachokisikia, unachokiishi, unachokimeza, acha iwe sifa. Haleluya. Huwezi kuja hapa kila siku, nimeota ndoto mbaya, nimeota ndoto mbaya. Na ya kwanza ambayo wewe huifanya kabla ulale, kitu chako cha mwisho ni kuangalia movie ya Nigeria. Unatarajia ndoto gani? Unalalaga oga oga, ndio yako ya mwisho. Umelala oga, unataka uamke Holy Spirit. Hello? Kama sio oga, kuna hizo zingine za huko Mexico, Telemundo, soap opera. Ndio maisha yako. Unapendaga tu hizo zenye ni tu. Aliua huyu, huyu akamuua huyu. Sasa jamani, kwani tumekuja kutengeneza wanajeshi kanisani ama tumekuja kutengeneza waabudio halisi? Kama ni waabudio halisi, basi tutajisurround, tutajizungusha vitu vinavyotayarisha mioyo yetu ambavyo haviwezi kuguswa, na hivyo vitu vinaletwa na sifa. Kama naongea na wewe, sema nitasifu. Sasa sikiza, Biblia inasema ya kwamba wana wa sifa ni namba moja, Perezi. Mtu aseme Perezi. Angalia jirani yako mwambie Perezi. Wakati walioanza kuishi neema, waliamua kusifu, walizaa kwa kishindo. Mzao wao wa kwanza anaitwa Perezi. Kwa ibada hii, kila atakayesikia injili hii, Bwana mpe neema azae Perezi. Nasema Bwana mpe neema azae Perezi. Perezi ni neno ya Kiebrania ambayo inamaanisha upenyo. Angalia jirani yako mwambie tutapenya leo. Maana yake nini? Pahali ambapo watu walikuta vizuizo na wakashindwa kuendelea, waliopata ufunuo walijua ya kwamba funguo ya vizuizo imelala ndani ya sifa. Wakisimama mbele ya vizuizo huwa hawalii machozi, lakini huwa wanasifu huyo Mungu aondoaye vizuizo, kwa sababu mtoto wa kwanza wa sifa ni nani? Sema upenyo. Mtu aseme upenyo. Leo hii tutapenya. Namaanisha nini? Kuna vitu ambavyo familia yako ilishindwa kuvipata, na kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe haujawahi kuvipata. Kumbe vilikuwa vimefungwa kwa sababu ya vizuizo vilivyosimama mbele yako. Leo tutazaa Perezi. Kama kuna mtu haelewi kenye ninaongea, acha nikueleweshe. Mara nyingi tunaongea Paulo na Sila, Paulo na Sila walisifu achana na Paulo na Sila. Leo tutaongea wewe. Leo ni wewe. Siku moja niliishi na kijana ambaye baada ya Mungu kumwokoa kutoka kwa dini hizo zingine, huyo kijana alikuwa na shida ya ugonjwa ya kifafa.
Ninaamini hata kwa kweli, kwa sababu tuko online, anaweza kuwa mmoja wa watoto wangu hapo kanisani ambaye ananifuata saa hizi. Na huyo kijana kwa maisha yake yote aliteseka na roho ya kifafa, ilimtesa na ikamsumbua. Na siku moja alipookoka, nikamchukua nikamleta kwa nyumba yangu, nikaanza kuishi na yeye. Na tulipoanza kuishi na yeye, huyo kijana kwa siku angelianguka hata mara 4 mara 5. Kijana mzuri, lakini ukimwangalia unaona anakaa mzee kwa sababu roho zimemtesa. Na hiyo kifafa ilikuwa mbaya mpaka siku moja akaenda hospitali kuangalia daktari kumcheck. Daktari akamwambia kifafa chako kimepanda sana kiwango ya kwamba itabidi usiwe unatembea peke yako, uwe unatembea na mtu ili kwamba siku moja usianguke kwa moto wala kwa maji ama kwa gari, kwa sababu huwezi tena kuihisi ikija, imekuwa kwa ngazi mbaya. Na sote tukaamini ya kwamba ni kifafa, basi ibaki hivyo, tu manage. Kuna watu ambao kutoka leo hawata manage tena. Nasema tutasifu na sifa itatupea upenyo ili kwamba tusimanage vile ambavyo daktari walituambia tu manage. Kuna dawa zitatupwa hapa. Nasema kuna vidonge daktari atakwambia huwezi tena kuvimeza. Na siku moja mchana tunakaa mezani tunataka kula chakula. Huyo kijana alikuwa anafanya chakula kiwekwa kwa meza, anasikia ameshiba. Akiona tu chakula anashiba. Anaweza kugusa hata kijiko moja na anasema nimeshiba. Na chakula ilipowekwa mezani nikasema tafadhali mbele tukule, ninasihi tuombe. Na wanajua wa kwanza kuomba maombi mafupi kwa chakula ni mimi. Nasema Baba bariki chakula hii. Amen. Siku hiyo nikasikia kwa moyo wangu tuimbe. Chakula tayari mezani, na nikaanza wimbo. Tukaanza wimbo wa sifa. Tukaanza wimbo wa sifa. Sifa tu pole pole tukimwambia Bwana unastahili, Bwana unatosha, Bwana unaenea. Katika hali ya kuimba, nyumba yote ikajaa utukufu, nyumba yote ikajaa nguvu. Tukaanza kuimba, alafu nikasikia wimbo inasema, inaanza kuja kwa moyo wangu, inasema juu ya damu ya Yesu, ya kwamba inanena mema, damu ya Yesu ina nguvu. Na tukaendelea kuimba, tukaendelea kuimba. Katika hali ya kuimba, hapo hapo kijana huyo nikaona macho yake yanaanza kubadilika, akasimama na hasira, ni kama anataka kuja kwangu, lakini aliposimama mara moja akatetemeka na akaanguka kwa kifafa. Alipoanguka nikajiuliza kifafa gani hii? Lakini nikasikia aliye ndani ananiambia endelea na wimbo. Tukaendelea na wimbo, tukaendelea kusifu. Tulipoendelea katika kusifu, akaanza kutikisa, akaanza kutikisa, hali ikabadilika, hali ikabadilika, macho yakafunguka, akaanza kutoa pofu, akaanza kutoa mpofu. Baada ya pale akaanza kutapika. Hatuombi, tunaimba, tunaimba tu. Chakula iko mezani, kijana akaanza kutapika vitu vyenyewe ni vya rangi ya kimajani, vingine vyeusi. Unajiuliza hivi vyote vyenye viko hapa vinatoka ndani ya mwili ya mtu. Baada ya pale akaanza kutapika damu fresh. Alipoanza kutapika damu fresh, nikajua hapa sasa hii ni kesi, kwa sababu anatoa damu fresh. Nilipoendelea nikasikia tu, ukiendelea kunisifu nitaendelea kupenya mahali ambapo hamjawahi kupenya. Endelea. Nikaendelea na sifa. Na kijana alipomaliza kutapika, nawaambia nilipata jaribu. Aliamuka tu hivi akasema, si mimi niko wapi? Nikamwambia tuko nyumbani baba. Akaniambia kuna chakula? Nikamwambia ndio baba. Siku hiyo hatukupata lunch baba. Kijana alisema, kwa hii dunia nimewahi kukula kweli? Tandika. Unajua kuna tofauti ya kula na kuataka. Akataka. Alipomaliza, hiyo ilikuwa mwaka Wa 2012, 2012. Leo tuko mwaka wa 2023. Kijana hajawahi hata kuanguka kwa ndoto. Baada ya kufunguliwa hivyo, alikuwa na shida ya hizo dawa amemeza kwa maisha yake yote, zilikuwa zimeharibu kidney, kidney ikapona. Alikuwa ukimwangalia unaona kijana anakaa mzee mzee. Saa hizi natoka jasho hivi, wasichana wakiniambia baba ongea, tuambilie jamaa ya kwamba tuko tayari, naambia mjisemee. Jamaa amekaa. Kumbe hizo roho zote zilihitaji tu sifa azae Perezi. Leo hii kwa ibada hii ya leo kuna mtu atasifu hapa. Mahali watu wenu walishindwa kupenya, utapenya. Mahali roho za kwenu ziliweka vizuizo, katika sifa ya maombi ya leo tutapenya pale. Natabiri juu ya mtu anayenisikia hapa, Bwana aachilie Perezi kwa maisha yako, na achilie upenyo kwa maisha yako. Natabiri upenyo kwa maisha yako. Kama unanisikia sema leo nitapenya. Biblia inasema mtoto wake wa pili aliitwa Hezroni. Sema Hezroni. Hezroni ni neno ya Kiebrania inayomaanisha furaha. Umeteseka ukijiuliza furaha inaweza kutoka wapi? Furaha ni mtoto wa sifa. Haleluya. Kila aliyejua kusifu yeye huzaa nini? Kila aliyejua kusifu huzaa furaha. Bwana akupe neema leo. Utakaposifu uzae furaha. Unajua kwa neno furaha kwa Kiswahili iko na neno mbili kwa Kiingereza ambazo ni tofauti. Kunaitwa moja happiness, ingine inaitwa joy. Na wengi wanafikiriaga wana furaha, kumbe hiyo furaha walio nao ni happiness, hawana joy. Kwa sababu happiness ni furaha inayoletwa kwa sababu ya jambo fulani lililofanyika. Are we together? Happiness is a result of circumstance. Something that happened and you find yourself happy. Wakristo wengi hawana furaha ya ukweli. Huwa wanafurahi tu kwa sababu jambo imefanyika. Akiingia kwa ibada anasikia, kwa sababu ya hiyo ibada anasikia kafuraha. Akifika nyumbani, kuna watu wamekaa hapa, kwa ukweli wa mioyo yao wanajua pilo zao wanazozilalia zinajua machungu yao, machozi ya kila siku. Kila usiku akifika nyumbani huwa anasikia heri angekufa. Akiwa kanisani mtamwona kakicheko. Bwana Yesu asifiwe dada. Amen. Unafikiria hiyo amen imetoka kwa moyo? Ni mdomo. Hana furaha kwa sababu hajasifu akazaa furaha. Sasa nikwambie siri. Mwanaume hawezi kukupa furaha. Mwanamke hawezi kukupa furaha. Furaha ni mtoto wa sifa. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Furaha ni mtoto wa sifa. Ajuaye kusifu hata mambo yakiwa magumu, atafurahi tu. Cho siku moja mtu akaniuliza, baba unaonekanaga tu kila mara wa furaha furaha. Naambia vitu mbili tu anafanyaga mtu kona cheka cheka, kama sio wazimu, manake ni wakusifu. Sijui kama naongea na mtu hapa. Halo. Bwana akupe neema utakapoomba maombi ya sifa leo, uzae furaha kwa maisha yako. Hiyo furaha ya pili ambayo inaitwa joy. Joy ni nini? Joy ni furaha ambayo inazaliwaga na sifa, na hiyo furaha hutoka kwa Mungu. Tuko pamoja? Hutoka kwa Mungu. Hiyo furaha ni nini? Ni sauti ndogo inayokuambia kila wakati ya kwamba hata kama mambo ni magumu, utatoboa. Usivunjike moyo. Ndio wanakuona Simama na kicheko na unapitia zoruba, watu wanajiuliza what is happening? No, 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 no. Mimi ninajua ndani yangu mimi ni mtu wa sifa na nimezaa furaha, sihitaji watu wanitie moyo. Unajua umeteseka kwa kuwekwa moyo. Jamani, hii kanisa yetu inakuwa nzuri, lakini hawawezi hata kutia watu moyo. Sasa swali yangu ni hii, tutatoa moyo wa kukutia wapi? Kila mtu hapa kuna moyo mmoja. Sasa mimi nichukue wangu nibaki namna gani? Angalia jirani yako, mwambie hakuna mtu atakutia moyo hapa wewe. Jitie moyo peke yako. Oh baba, nitie moyo, nikutie moyo. Na utoa wapi? Halo? Kama kuna shida ambayo mimi watu kwa nyumba yangu zaidi mke wangu anajua nayo ni mimi. Mimi ni shida kubwa sana. Hawezi kuja usiku aseme, hani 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 hani. Nahisi ni kama katika tuko we are under attack, naambia ni wewe. Ni wewe umehisi, mimi sijahisi kitu. Niachie kaamani kadogo. Siwezi pigana na shetani mchana na nipigane naye usiku. Wewe pigana ya usiku na mimi nitapigana mchana. Halo. Biblia inasema wale anaowapenda anawapa usingizi. Biblia inasema yeye alindaye Israeli halali wala. Sasa yeye asisinzie na mimi nisisinzie. Umewahi kuniona nikilinda Israeli? Oh, sipati usingizi, mimi amenivunja moyo. Vunjika hiyo moyo. Mimi nalala. Asubuhi tutasolve. Kama unaona bado haujasikia kunisamehe, tena nalala. Siwezi kufa niko natafuta. Jamani, natafuta nini? Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Bwana akuumbie furaha. Nasema Bwana akuumbie furaha. Nasema Bwana akuumbie furaha. Nasema Bwana akuumbie furaha. Baada ya ibada ya leo, moyo wako uzae furaha. Cho unaamuka asubuhi, unaangalia hakuna mafuta ya kujipaka, hakuna nini, guza maji, weka kasabuni laini. Na ukishafanya hivyo, omba Mungu, regeza jua kidogo Baba, kwa sababu kama umejipaka sabuni kajua kakiwa kengi, jasho ikiingia utalia. Mwambie Baba, regeza. Hii hali ya kutaka kila siku watu wakuhurumie, tumechoka na kukuhurumia. Halo, mpaka kuna mtu anavaaga tu vibaya ili kwamba tumhurumie. Tumechoka, tunataka tukuone na wewe unakuja na kasmile, unacheka, unatuambia Bwana Yesu asifiwe, Bwana amekuwa mwaminifu, na kumbe bado una mapepo. Lakini at least umeumba kafuraha. Tukizikemea hata na sisi tunazikemea kwa furaha. Lakini unatuletea uso Bwana, inakaa ni kama umekula ugali na ndimu. Ni kama umepiga asubuhi sima na ndimu. Dada yangu, habari yako? Nani ataoa uso yenyewe mafumba hivyo? Hata kama tungelitabiri ndoa hapa jamani, alafu mwanaume akageuka hivyo wakati wa kusifu, anasema hii ni jaribu hii. Mimi sibebi John Cena kwa nyumba yangu jamani. Naachilia furaha katika nyumba ya Mungu. Natabiri furaha katika nyumba ya Mungu. Natabiri furaha katika nyumba. Natabiri furaha juu ya mtu hapa. Pawe na mtu ambaye atajaa furaha. Pawe na mtu ambaye moyo wake utabubujika na furaha. Akiongea anaongea furaha. Akinena ananena furaha. Akiishi anaishi furaha. Akitembea anatembea furaha. Akiwa ana Huwezi kuwa hata imani, huwezi kuwa nao kama hauna furaha. Unahitaji uwe na furaha. Na nimesema furaha haikuji kwa sababu wamekufanyia vitu vizuri. Furaha ni tunda la Roho. Furaha ni tunda la Roho ambalo huo unalijenga hata mambo yakiwa magumu. Napendaga tukiwa kwa ndege, sometimes tuko huko juu, kisha mnasikia chini. Ona wanaogopa kifo. Kinawafanya waogope kifo sio kwa sababu hatutakufa sote, lakini hawajui wanaenda wapi. Mimi naangalia nasema, Baba, Baba, kama unaona utanibeba usinirudishe chini, nipandishe juu. Halo, walio na furaha hata wangeliwaambia utakufa, roho yake ina uhakika ya kwamba nitasifu na kaburi haiwezi kumsifu, na nikisifu nitazaa furaha. Kama naongea na wewe, sema nitazaa furaha. Sema kutoka leo uso wangu hutakunja tena. Una miaka 22, 23, 25 na unakaa 50. Tunakuangalia tunasema shikamo bibi. Kumbe bibi 25 tu ni uso amenyima furaha. Tu watu wanakuwa wanakuangalia wanasema tuachie Mungu mali yake. Kutoka leo pia watu kicheko. Kazi yako kanisani ni kulaumu watu. Oh, mimi wakikutana na wao wawili wanapatiana hug. Wakinikuta mimi wananipea mkono. Jamani, wewe unaweza taka nikuhagi na hiyo uso? Si unipee uso inasema hug, hug. Nikumbatie. Lakini kwanza hata mkono ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikuja kutoka hapo na kofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tutaomba furaha. Nasema tutaomba furaha. Mioyo iliyovunjika ikakosa matumaini itawekwa furaha. Watu waliochoka maisha yao ikawa ya machozi na huzuni, leo pilo yako itajiuliza ni nini? Imezoea ikifika hiyo time unaanza kulia. Leo utasifu. Nasema leo utasifu. Nasema leo utasifu. Can I tell you something? Sifa wakati wa magumu ni njia ya kumchanganya shetani. Shetani hujiuliza, ikiwa huyu anapitia magumu na anasifu, atakapotoka kwa magumu atafanya nini? Shetani anajiuliza, ama hiyo silaha ninatumia kumtesa haihisi? Ninaihisi, lakini mimi nimekomaa. Siwezi kuwa nalialia mbele ya watoto. Imagine wewe ukuja kwa ofisi yangu, wewe unakuja kwa ofisi yangu. Baba, nilikuja kukuona, nakwambia nini? Baba, nilikuja kukuelezea jinsi kabisa mambo ni magumu. Mimi sasa mambo magumu. Unasema nisaidie kwanza na handkerchief. Utajiuliza, huyu ni baba ama ni wazimu? Sikiza nikwambie siri ya furaha. Furaha inatusaidia kufanya vitu kwa imani ambavyo hatuwezi kufanya. Hakuna shida kama mtu awe amekuja ameapa, leo nitamalizana na yeye, alafu akakutana na furaha, anakuwa anashindwa kama nianzie wapi, kama nifanye nini, kama nitampiga namna gani. Wakristo wengi walikosa hiyo neema kwa sababu hii ni 21st century. Akiongea nitaongea, akisema nitasema, akipiga nitapiga. Utapiga na mkono ya wapi dadangu? Weka tu smile, inatulizaga mioyo, inanyamazishaga hasira. Siku moja nakaa kwa ofisi, Koligi yangu moja anakuja anakimbia. Ananiambia baba, jaribu. Nikamwambia nini? Akaniambia nakufa. Na anatoka jasho, hakuna jua. Akaniambia nakufa. Nikamwambia nini? Akaniambia babu yangu aliyekufa miaka imepita ametokezea kwa ofisi yangu. Ametokezea kwa ofisi yangu, nimekimbia nikasimama. Saa hizi hivi tunaongea, anaketi kwa kiti yangu. Amenifukuza kwa ofisi. Nikasema hiyo ni mpya hiyo. Lakini nikamwangalia, nikaweka smile. Nikamwambia, unasema babu yako? Akaniambia acha mchezo. Yuko hapo, angalia. Nikamwambia, shh, cool down. Matumbo yangu uko nafanya hivi. Matumbo yote na roho vimeshachangana hivi. Lakini nikamwambia shh, cool down. Nimesema babu yako. Siku hiyo ningilianza hata nimwambie una deni zangu ngapi? Angelipaga hata yenye hana. Anatetemeka ananiambia ndio baba. Nikamwambia cool down. Twende kwa ofisi yako. Akaniambia pita mbele baba. Ninaenda nikimwangalia tena. Nikigeuka nasema baba, mikononi mwako naiweka. Nyinyi mnacheza nyinyi. Si nyinyi mnakujaga tu. Tunakuombea unafanya kichwa hivi, au juu umetuachia nini? Wewe hujui huyo nyanya ambaye tumetoa kwa kichwa yako. Kabla tumrudishe huko mahali anakuaga, atatusumbua akituambia ambia vitu. Wewe umeenda tu. Amina baba, nimelala leo vizuri. Wewe ndio umelala vizuri. Leo hii furaha itakayokuja kwako ishangaze adui zako, ishangaze adui zako. Kila anayepitana na wewe akikutazama hivi agundue huyu ametoka kwa klasi ya wakulialia, ameenda kwa klasi ya wakusifusifu, ambao wakisifu wanazaa watoto, wawazai peke yao upendo, lakini pia furaha. Natabiri juu yako uzae furaha. Akamwambia ingia kwa ofisi. Akafungua ofisi. Akafika kwa mlango. Akasikia kasauti kananiambia ndani. Kasauti unajua kale kingine kingine. Kananiambia ukifungua hiyo mlango alafu hiyo babu wako. Nikasema nimefunikwa na damu ya Yesu. Nikasikia kale kasauti kananiuliza, kwani koligi yako hafunikwi na damu ya Yesu? Mbona amefukuzwa? Na unajua huyu si mtoto wangu wa kiroho. Sio kwamba ninatumia authority ya baba. Ni colleague, tuko ligi moja. Lakini nikasema, pita. Nikafika kwa mlango. Nikaona nikichelewa chelewa ataona na mimi nimeogopa. Nikashika mlango. Nikamwambia unaona, ninamexplainia vitu ambavyo havina maana. Kumbe ninatafuta courage. Naambia unaona huu mlango?
Vidonda vya miaka kwa ibada hii utoke vimepona. Nasema utoke vimepona, na usiruhusu tena mtu yeyote kukugonjwesha moyo. Nasema wasikugonjweshe tena moyo. Wakija na hizo tabia zao za maneno ya kudharau, maneno ya matusi, wewe wakiyasema, wewe kwa moyo wako unasema furaha yako Bwana ndiyo nguvu yangu. Maana yake siwezi ruhusu tena wanionyeshe kama mimi ni bure. Mimi si bure, katika Bwana nina vyote. Kashika mlango, nilipofungua hivi, nilipoingiza kichwa hivi, nikaona hamna babu. Nilipoona tu hamna babu, nikasema babu, nakuamuru nikiingia ndani toka. Nimeshaona babu hayuko, nikaingia. Nilipoingia hivi nikamuuliza yuko wapi, yuko wapi? Akaniambia aliketi kwa kiti changu. Nikamwambia kuja ndani, nikafanya makosa. Nikamwambia kuja ndani, hata kwa hiyo kiti tutaketi. Akaniambia baba keti. Ndio nikajiuliza, jamani, nilipofungua hii mlango, si nikimwambia tu babu ameshaenda, ingie endelea. Nikajitia ujuaji na kwa kiti akaniambia baba keti. Nilikujaga polepole tu, niko najua nikisikia tu baba ananifanya hivi. Basi nikasema hii kiti, nikamwambia unaona hii kiti? Hichi kiti ni chako, sio cha babu. Utakuwa ukikiketia hivi. Nilipoketi nikasikia babu hajaniguza. Nikajua babu hakukaa hapa. Babu alipita tu. Nikamwambia kuja keti. Mpaka leo huyo ndugu anajua dunia hii yote. Hapana shujaa wa kiroho. Na mimi ninajua. Mungu anisaidie asipate hiyo video. Kwa wakati mwingine Bwana anahitaji tu kukuumbia furaha. Na huo furaha iliyo ndani yako itakupea confidence ya kufanya watu wajue ya kwamba hii ni machache, kumbe sio machache, hata wewe umeisha, lakini sio machache, ni furaha inaleta utofauti. Wanaona kicheko kwa uso, lakini Bwana anajua ya kwamba hivi amefurahi, nitamheshimisha. Naomba furaha ije kwako leo. Naomba furaha ije kwako leo. Machozi ya miaka iondoke kwako leo. Naomba furaha ije kwako leo. Na kila yule anayeimba furaha ya moyo wako, Bwana ashughulike naye. Mtu aseme wana wa sifa. Mtu aseme wana wa sifa. Biblia inasema akazaa wangapi? Wa kwanza anaitwa, maana yake. Wa pili anaitwa, maana yake. Watatu anaitwa Karmi. Jina Karmi ni neno ya Kiebrania ambayo inamaanisha connection. Connection kwa Kiswahili maana yake nini? Mtoto wa Mungu katika kusifu, Mungu ukupa connections. Mungu ukuzalisha wewe miunganiko mpya. Haleluya. Wakati unapoanza kuwa Mkristo wa kusifu, unapoanza kuishi maisha ya sifa, Mungu anaanza kukuunganisha. Acha nikuibie sasa siri ya connection ni nini? Ndugu yangu, tofauti katikati ya waliofanyikiwa na walioshindwa sio ujuzi, ni connection. Hata ungelikuwa una kipawa cha aina gani, kama Mungu hajakubali kukuconnect, manake haujaanza.
Can I talk somebody? Mimi kuwa hapa leo ni kwa sababu, sio kwa sababu Baba Mungu alimfunulia akaniona. Ni kwa sababu Baba Mungu alimpatia mtu ambaye ananijua, akanijulisha naye. Tulipokutana mioyo ikakubaliana. Sijui kama ninaongea na mtu. Na leo kupitia Baba na wewe tunakutana. Hiyo ndio inaitwa connection. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Kuna watu dunia hii ambao wameambiwa na Baba ya kwamba wanaitwa fulani na fulani na wanaweza kuwa wazuri. Akiondoka na anawasahau. Jina yako haikubaliki mahali kwa sababu umesoma, lakini kwa sababu hiyo kutajwa haijatajwa kiolela ama by accident, imetajwa kama mazao ya sifa. Ikitajwa kama mazao ya sifa, anayeambiwa hawezi kuivuka. Naomba mtu asifu hapa leo. Nasema mtu asifu hapa leo. Kila mahali jina yake itatajwa, ikubalike. Aparida shilanta la brochi la ba. Nasema baada ya ibada ya leo, utakapoomba maombi ya sifa, kila mahali jina yako itatajwa. Interest ije, mtu aseme ninataka kumjua zaidi. Haleluya. Namaanisha nini? Sifa huzaa muunganisho. Cho unasikia mtu anakupigia simu, mtu anakuita, anakuambia tafadhali, niliambiwa kukuhusu na nilikuwa nauliza kama ninaweza kukuona. Unamwambia unatoka wapi? Unafikiria ni kwa mtaa fulani, alafu nasikia anakuambia tafadhali, niko nchi fulani, lakini mtu mwingine aliniambia kukuhusu na nikafuata, na mimi nitake nikujue. Hiyo haikujaji kwa sababu unafikiria unajijua. Hiyo inazaliwaga na sifa. Wakati unaanza kuishi maisha ya sifa, Mungu anaanza kuzaa kami ndani yako. Natabiri juu ya mtu hapa ambaye bidhaa yake ya kazi viko tayari, lakini hana watu wa kuifadhili. Utakaposifu leo, connections zianze kuzaliwa hapa. Nasema connections zianze kuzaliwa hapa. Nasema connections. Hapa kuna waimbaji wakubwa sana ambao ninawajua wako hapa. Hawahitaji ujuzi wa wimbo, wanayo. Wanahitaji connection. Alo, unajua ukipata connection unapata kila kitu. Sijui kama kuna mtu kunanielewa hapa. Juzi tu napigiwa simu kutoka Uingereza. Ananipigia mtoto wangu wa kiroho, baba, niko hapa na rafiki yangu ambaye alikuwa anataka kusalimu. Nasema aha, mpe simu. Anampea simu. Halo? Ananiambia ndio baba, nimeambiwa wewe ni mchungaji. Tukaanza kuongea. Baada ya kuongea akaniuliza, baba, sasa kwa uchungaji? Nikamwambia ya baba, mimi ni askofu wa huduma. Akaniambia kwa hivyo ninaongea na askofu? Nikamwambia ndio, ni askofu. Akauliza huyo rafiki yake, unawezaje kunipea simu niongee na askofu bila kuniambia? Tafadhali nisaidie na account number ya askofu. Siwezi ongea na askofu bila kutoa sadaka. Nikasema kwa roho yangu, hata kama huyo haijui, ataijua leo. Na huyo ndugu kwa baada tu ya lisa, nikaona kwa simu yangu, boom, pesa zinaingia. Nilipoangalia zimekuwa translated kutoka kwa pounds zikatumwa kwa Kenya shillings. Nikaangalia messages, kisha nikachukua simu nikawapigia, nikamwambia mnipee tena huyo ndugu nimwambie kitu. Nikamwambia nimeona ujumbe wako hapa. Akaniambia baba, tafadhali ninakusihi kila wakati nitakapokuwa nasikia sauti yako niwe nikitoa sadaka. Nikamwambia karibu niseme.
Kesho asubuhi. Naomba baada ya hii ibada uzae kami, uzae connections. Kila mahali utakuwa uwe connected. Kila mahali utapita watu wakutamani. Na tabiri na tabiri, na ubiri juu ya mtu hapa, na kiri juu ya mtu hapa. Wow! Kila mahali utapita uzae connections, watu wakutamani, watu wakukubali, watu wakubali huduma yako, watu wakubali kazi zako, watu wakubali mikono yako. Mtu aseme ninazaa connection. Jioni ya leo, kila kitakachotaja jina yangu kikubalike na mbingu. Patia Bwana makofi mazuri hapa. Patia Bwana makofi ya heshima hapa. Haleluya. Sijui nani niko naongea naye. Sijui nani huyu niko natabiria katika somo hii. Bwana akupe neema. Usiwe ukiimba kwa kuimba tu. Usiwe ukitembea kwa kutembea tu. Bwana awe akikukutanisha na vitu ambavyo vitazaa vitu vikubwa. Haleluya. Bwana awe anakukutanisha na vitu ambavyo vitazaa vitu vikubwa, kwa sababu vinaanzaga vyote na sifa. Ukisifu inazaa kali. Inua mkono wako wa kuume, sema, E Bwana, jioni ya leo nitakaposifu, ruhusu Karmi azaliwe. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Naachilia Karmi hapa, naachilia Karmi hapa. Oh, tuko tu hapa tunakuangaliaga. Rafiki yangu, watu hawakulagi uhandi sana, ni zero. Heri mtu yuko na uso ya hivi haijielewi, lakini inazaa matunda. Maana yake akienda mahali wanamkaribisha. Wewe unajua mwenye pesa hawaangaliagi uso. Na mtu anakaa kama hata mhubiri akiwaambia kwa ibada, angalia jirani yako mwambie unapendeza. Hata wewe mwenyewe unaangalia tu kwa roho yako unasema mhubiri angemwambia peke yake. Mimi sitaki kudanganya kanisani. Hii uso haipendezi hii. Lakini pesa, unasikia mtu shikamoo baba. Kibaba. Hiyo ni matokeo ya connections. Nasema ni matokeo ya connections. Niko naongea na mtu hapa. Maana yake unaweza kuwa na kampuni ndogo, ikikuwa connected kwa kampuni kubwa unakuwa mkubwa, sio kwa sababu wewe ndio na kampuni kubwa, lakini connection. Mtu anamtabiria hapa leo, wewe na udogo wako, Mungu wa agano wa madhabahu haya akuconnect kwa watu ambao wataheshimisha jina yako. Nasema nasimama kwa madhabahu haya, natabiri juu ya mtu hapa, Mungu wa madhabahu haya azae Karmi kwa maisha yako. Natabiri juu ya mtu hapa, Parila Droshana Telebayanda, natabiri juu ya mtu hapa, Mungu azae connection juu yako, ukutane na wale wanaohitajika, ukutane na wale watakuthamini, ukutane na wale watakuipia heshima. Sikiza nikwambie, kila mtu dunia hii ana thamani. Shida ni kwamba haujakutana na atakayeona thamani yako. Ibada hii itaconnect mtu hapa. Kila mtu dunia hii ana thamani. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa niliwaambia, hata kama sote ni kunguru, inalingana ni nani alituona. Noa akituona atatudharau, lakini Elia akituona sijui kama ninaongea na mtu hapa. Nasema Noa akiniona ataniita kunguru mjinga, lakini Elia akiniona atasema baba, na kungoja tena na jioni urudi, maana yake usiporudi hakuna mkate. Natabiri juu ya mtu anayenisikia hapa, Bwana akutoa kwa watu wasioijua thamani ya maisha yako, akukutanisha na watu ambao wataithamini huduma yako, wataithamini mafuta yako, wataithamini kazi Mahali unatoka hakutatushtua tena, mahali unaenda ndiko kutatushtua, kwa sababu leo utasifu, na ukisifu utazaa karmi, utazaa connections. Ukisifu leo utazaa connections, utaingia mahali watu wanasema ni wewe tulikuwa tunangojea, sio wewe, ni connection imeleta hiyo. Umezoea. Unajua unaweza kuwa mhuduma lakini unazoea kuombea tu watu wenye ukimaliza kuombea wanakuomba fare. Baba, nimepona lakini na sina nauli. Unampea. Tena mwingine, baba, nasikia mzuri lakini sasa ningelipata ka kikombe kama maziwa ingekuwa. Nilikuwa pale na mimi na nikapita pale sana. Siku moja rafiki yangu mmoja akaniambia, nina rafiki yangu ambaye ni mgonjwa, ningelitamani uende umuombee. Nikamwambia, aha, rafiki yako ni mgonjwa? Nikajua tu tunaenda kwa wale, baada ya kuwaombea niwe nimeweka kafia kwa mfuko ingine naweza kuwaokolea. Tukaenda, tulipofika nikakutana mzee anakaa hivi, kansa imemkula mgongo. Nikamwangalia, alafu nikaanza kuogopa kwa sababu maisha yake ni ya juu sana. Nikamuuliza, mzee, habari yako, nataka Mungu? Ananiangalia hivi, anajiuliza na huyu. Kisha nikamwambia, umekuwa ukisumbuka sana kila muda, baada ya miezi kidogo unaenda India, wanaenda wanachoma mgongo ili kwamba usurvive. Je, unajua ya kwamba Mungu anaweza kukupatia? Unajua kuna Mungu anaweza kukupatia connection moja, ukiitumia vibaya unakufa maskini, ukiitumia vizuri. Na sijasema kuibia watu, lakini ukiipokea katika ulimwengu wa kiroho vizuri. Unajua Yusufu hakuinuliwa na Farao. Yusufu alimwambia Farao niinue. Manake Yusufu aliambia Farao ndoto yake na akamaliza. Akaona ni kama Farao anataka kutosheka. Akamwambia, sasa mzee, fanya hivi, tafuta mtu. Ikiwa hakuna mwenye alielewa kutafsiri ndoto, alafu unanipea mtihani ya kutafuta mtu, huyo mtu ni nani? Bwana akupee connection moja na wewe uwe na hekima ya kuitumia vizuri. Hauwezi kukuleta sema unakuja kukutana na Pastor Akson kisha unaanza hakuna chakula nyumbani. Maana yake uko unajaribu. Niambie vitu vizito vizito ambavyo vitabadilisha maisha yako. Acha kunielezea vitu ya chakula chakula hapo. Nani alikwambia mimi ni mpishi? Yusufu akamwangalia akaona mzee ametosheka na utafsiri wa ndoto. Siwezi kubali. Mimi nirudi jela. Nifike ikulu nikutafsirie ndoto na nirudi jela. Sirudi. Ukikutana na wakubwa, omba Mungu hekima, huo unawaacha kwa dilema. Acha nikupe mfano. Si unaona leo mmenialika ya pili? On Sunday nitawaacha kwa suspense. Museme daddy, leta yeye tena. Alafu daddy anapanga kongamano lingine anasema baba karibu, nasema Mungu nipe ingine suspense. Nitawaacha tena wapi baba? Nitawahangu wapi? Tena ninakuja ninahubiri wiki mzima tena on Sunday. Nawaacha pale. Nikiyamaliza yote mtasema tumeshapokea. Mungu ambariki Nairobi. Anibariki wapi? Nitarudi. Natabiria mtu hapa, Bwana akupe connection, na akikupa connection, hekima ije juu yako, uitumie vizuri, usiharibu hiyo ambayo Bwana atakupa, kwa sababu haikujaki mara nyingi. Unajua neema inaweza kukufikisha ikulu, lakini tabia yako na hekima itahakikisha kama ikulu itakuhitaji tena. Natabiri juu ya mtu hapa, Bwana akupe tabia za watu ambao Wanaweza kuhifadhi connections. The grace can take you to the palace, but character and wisdom will determine if you will go back again to the palace. Siwezi kuja hapa nimefika leo, baba nashukuru kwa kunialika, alafu mimi huyo nimechukua namba ya huyu, nimechukua namba ya huyu, mpaka ninaanza kusema kwanza wewe nataka nikuone kesho masaa fulani. Baba anasema unataka kumuona? Muone kesho na ndio ya mwisho. Hutawahi rudisha hiyo mashavu hapa. Bwana akupe hekima. Nasema Bwana akupe hekima. Bwana akikupa connection, tumia nayo hekima. Ukikutana umepewa nafasi kama hiyo, alafu kesho asubuhi ndugu akuja anza kuniambia, baba nilikuwa nataka kukuelezea shida ambazo tunazipitia kanisa letu. Namwambia baba yangu, mimi sikukujia shida, nihurumie. Kama una shida enda kwa baba yako umwelezee mimi. Lakini wewe unajifanya mjuaji, nataka kujua yote, utajua yote na hutawahi rudi pale. Hello? My sisters, can I talk to you? How can I connect you? Mara ya kwanza tu ukutane na jamaa, mnafika hivi kwa hoteli, umesha kwa nataka kuku, nataka pizza, nataka kula yako ya mwisho, sitawahi kuja tena. Hekima inahitaji unajifanya. Anakuuliza utakula nini? Unamwambia hata sikulagi sana. Na unajua wewe ukikula. Lakini hata sikulagi sana. Nifanyie tu order ya kile ambacho nataka. Huyu jamaa anaangalia anasema, nimekutana na mtu wa standard. Lakini hiyo siku ya kwanza umekutana, mpaka unaanza kumwelezea, na kwetu na watoto wamefukuzwa shule, mpaka jamaa anajiuliza, kwani mimi ni Red Cross? Hiyo siku ya kwanza tunza connection. Natabiri hapa juu ya mtu, Bwana akupatie watu ambao watakuconnect juu zaidi, na pia akupe hekima ambayo itakusaidia kuchunga. Amen. Kimeuma eh? Haleluya. Ikienda kumalizia mtoto wa mwisho, kabla ya wa mwisho akazaa wanne. Na alipozaa mtoto wa nne akamwita Huri. Bwana Yesu asifiwe. Huri ni neno ya Kiebrania ambayo inamaanisha kwa Kiingereza freedom, kwa Kiswahili uhuru. Na tabiri juu ya mtu hapa ya kwamba sifa zako zitazaa uhuru. Wengi wamekuwa wakiishi lakini wamefungwa. Wanaishi lakini mikono yao haiwezi kutembea wazi. Hata wakisikia sauti wanaogopa kwa sababu hawana uhuru wa maisha. Kinachozaa uhuru wa maisha ni sifa. Wakati unapoanza kusifu, ukizaa Perezi, ukazaa Hezron, alafu ukazaa Karmi, ni sharti uzae huru. Natabiri juu yako, Bwana akupe neema. Minyororo yote iliyokufunga ikatwe leo kwa sifa. Nasema ikatwe leo kwa sifa. Nasema ipasuliwe na kuangushwa kwa sifa. Tutakapoanza maombi, Baba atakapotuingiza kwa maombi ya sifa tu, minyororo yako ikatike. Nasema minyororo yako ikatike. Ikiwa Paulo na Sila walipata uhuru kwa sifa, upate uhuru kwa sifa. Nasema upate uhuru kwa sifa. Nasema upate uhuru kwa sifa. Bwana akupe neema. Najua wengi wanatamani niwaambie nilipofika mbele ya huyo mzee nilifanyaga nini. I just looked at him. Nikamwambia mzee, kutoka leo Hutawahi enda tena India kwa matibabu. Hiyo kansa imeisha. Nikaguza mgongo wake na nikaondoka. Mpaka hivi saizi. Mpaka hivi. Siwezi mpigia simu nimwambie 1 2 3. Anaonaga ni kama pesa zake ni zangu. Baba, tena huduma unaonaje? Namwambia sijaona kitu, ngojea. Kwa nini? Kwa sababu connection moja inaweza badilisha maisha ya mtu. Nilikuwa na upako baba, upako nilikuwa nao, lakini sikuwahi kuona mambo ya maajabu kwa huduma. Mpaka siku Mungu alinikutanisha na mtu mmoja. Mtu mmoja akaniangalia kwa macho hivi, akaniambia, unabeba nguvu za maajabu sana, sijawahi kuziona, lakini yenye inakutesa ni umaskini. Umewahi kuona mtu anakuambia ukweli? Ni ukweli ya kuuma, lakini ukiipinga ndio utauma zaidi. Nikamwambia ndio baba, umaskini unanitesa. Akaniambia sasa fanya hivi, tulia, nitachukua tu kwanza kipimo ya mwaka mmoja, bajeti yako ya maisha. Wagonjwa wakapona, walemavu. Ninasimama hivi kwa mkutano, nasema we simama, naenda kunyang'anya hizo crutches. Unasimama unatembea. Najiuliza hivi vinakuwaga? Umaskini ni laana. Anointing without money is annoyance. Bwana akuconnect na Bwana akuweke huru kutoka kwa vitu fulani fulani. Kuna mahali unaweza peleka unabii na Bwana amekufikisha, lakini vile unakaa, ile minyororo ngali nayo ya maisha inafanya wanakataa usiingie kupeana ujumbe. Wanakuangalia tu wanasema, huyu ni njaa imemleta. Ijapokuwa una ujumbe wa Mungu, lakini wanakuangalia wanasema, Bwana akuweke huru leo. Nasema Bwana akuweke huru leo. Inua mkono wako mahali uliko, sema, Bwana Yesu, tunapoingia kwa maombi na kusihi, nipe neema nizae uhuru wangu hapa. Patia Bwana makofi mazuri. Na mtoto wa mwisho, mtoto wa mwisho, Biblia inasema akazaa Shobali. Mtu aseme Shobali. Mtu aseme Shobali. Shobali ni neno ya Kiebrania ambayo inamaanisha overflow. Overflow. Overflow kwa Kiswahili maana yake kufurika. Haleluya. Nataka mtu anielewe hapa. Nataka mtu anielewe. Ukibarikiwa na una uweza wa kula, kunywa na kulipa gharama zako, hiyo huwezi kusema umebarikiwa. Umefanyikiwa tu kwa maisha. Watu hujua umeanza kubarikiwa wakati baraka zako zinaweza kuaffect jirani. Naongea na mtu hapa? Watu hujua kama umebarikiwa wakati hata Mungu uheshimu maisha ya mtu ambaye ndani ya maisha yake mnabeba watu wengi. Acha nikuulize mfano. Mimi ninafuga kuku kwangu, na wewe inawezekana unaweza kuwa umefuga, wengine wanafuga kuku kwao. Je, unaweza kuchinja kuku ambaye ana vifaranga? Kwa sababu umesikia hamu ya kula kuku. Unaweza kula kuku ambaye ana vifaranga? Unaweza enda hata kwa duka, kwa soko kutafuta kuku na umemwacha kwa nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu unajua huyu kuku si kuku tena, maisha yake ina wale ambao wanadepend nayo. Sasa ukitaka Mungu akubariki, sifu ufurike.
Ukifurika maisha yako ita affect majirani, hata iwe nini, Mungu hawezi kukuchukua. Kwa sababu anajua nikichukua huyu wengine watafinyisika. Sasa anakuacha sio kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya wale. Nataka sasa uelewe kufurika ni namna gani. Hii chupa ina maji, lakini hii chupa haijafurika. Hii chupa imejaa, na hata ikiringa hatujui nini iko ndani na hatujali. Kitakachokutusaidia tujue kilicho ndani, nisaidie na chupa nyingine moja hapa. Asante Baba. Kitakachotusaidia tujue kilicho ndani ya hiyo chupa ni wakati zaidi ya kuzaa na kujaa, yale maji yanaanza kuaffect mazingira yake. Mtu wa sifa ni mtu ambaye kila mahali anapoingia wanaoishi pale wanaanza kufanikiwa. Wanaozunguka pale nao wanaanza kufanikiwa kwa sababu baraka zake ni shobal. Manake baraka zake ni mafuriko. Natabiri juu ya mtu hapa, umeishi ukame ya kutosha. Baada ya ibada ya leo, na wewe ufurikishe wengine, na wewe uwamwagie wengine, na wewe uwalishe wengine, na wewe ndani yako patoke vitu vitasaidia wengine. Kama unanisikia, inua mkono yako, sema: E Bwana Yesu, jioni ya leo ninakusihi, niwezeshe nizae shobali. Simama kwa miguu yako.